Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Rais Jakaya Mrisho Kikwete wa Tanzania amesema serikali itaendelea kuboresha sekta ya elimu hapa nchini kwa lengo la kuhakikisha vijana wanaosoma katika shule za sekondari wanapata elimu bora wanapohitimu. Rais Kikwete amesema hayo leo jijini Dar es Salaam mara baada ya kupokea vitabu 2,500,000 vya masomo ya sayansi na hisabati kutoka serikali ya Marekani kupitia kwa balozi wake hapa nchini Bwana Mark Childress.
Mwaka 2005 tulikuwa tunatoa walimu wa sekondari 500. Mwaka wa jana tumeajiri walimu wa sekondari 18,000. Na hivi sasa wako 18,000 wengine wanasubiri. Tuko na tatizo la maabara. Tumejenga shule, tukajenga madarasa manne, tukasahau maabara. Kila nikisema, nikizungumza nao, jamani jengeni maabara, mmesahau. Kaona tukienda kwa lugha hizi za kila wakati kwa tafadhalini, kaona jamaa hawatajenga. Nikamwambia sasa nataka ndani ya miaka miwili hii kazi iwe imekwisha. Na asiyemaliza na kazi yake imeisha. Wameweza.
Ili kujifunza lazima msome. Pili, vitabu kama hivi ni ufunguo wa maendeleo ya jamii. Tatu, elimu ya sayansi ni msingi wa ustawi wa Tanzania. Na mwishowe, uwekezaji wetu kwa watoto wa Tanzania ni muhimu zaidi kuliko wowote, kwa sababu wao wanabeba mustakabali wa Tanzania.
Tuendelee na Kurasa. Serikali nchini Tanzania imesema imefanyia marekebisho changamoto zilizojitokeza wakati wa majaribio ya uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura na kutoa wito kwa wananchi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha ili wapate haki yao ya kupiga kura pindi wakati unapofika. Hayo yameelezwa leo na Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda wakati akizindua rasmi uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa BVR mkoani Njombe nchini Tanzania.
Teknolojia hii kama zilivyo nyingine nyingi duniani, kadiri siku zinavyoendelea, teknolojia nyingi zinabadilika kwa lengo la kuongeza ufanisi wa kazi zake. Hii ni changamoto inayokabili teknolojia mbalimbali duniani, ikiwa ni pamoja na hii ambayo inahusu uandikishaji wa wapiga kura. Changamoto hiyo pamoja na nyingine ndizo zimeisukuma Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufikiria kutumia teknolojia nyingine itakayosaidia kuboresha zaidi uandikishaji wa wapiga kura.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ubalozi wa Kanada hapa nchini umelaani vikali suala la mauaji ya watu wenye albinism na kuitaka serikali kuendelea kuithibitishia dunia jitihada za wazi za kukomesha hali hiyo. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na balozi wa Kanada Tanzania Eric Bertram wakati nchi yake ikitoa pongezi na kumkabidhi tuzo mkurugenzi wa TAMWA Bi Valerie Msoka mara baada ya kuibuka kinara wa kuonesha jitihada katika kukomesha ndoa za utotoni na ukeketaji.
We are very, very disturbed by it. We are encouraged by the steps that have been taken so far by government to denounce it, but clearly more has to be done. We have contributed, my embassy has contributed in the past to small projects, radio campaigns to, again, do better advocacy, better information of small communities to inform them about the fact that, I mean, the killings of people with albinism is done out of ignorance. People believe that by obtaining the limbs or the bones of people with albinism, they will get good luck. Well, of course, there is no such thing, and more information has to be shared so that this horrific practice must absolutely stop.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa, alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.